Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Kwa hakika ni jukumu kubwa hili ambalo tumepewa na kuweza kuzungumza masala yanayohusiana na utendaji wema kwa wazazi wawili. Ni mada kubwa na ni mada muhimu, lakini pia ni mada ambayo inatakiwa kila mmoja wetu aizingatie katika kufahamu na kuelewa madhumuni ya kuwatendea wema wazazi wawili. Tukiingia katika mada moja kwa moja, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza sehemu mbalimbali kueleza umuhimu wa kuwatendea wema wazazi. Tumemsikia msomaji wetu amesoma aya zilizoeleza maudhui hayo, wa wasaina linsana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia au tumemwachia wasia na kumwambia mwanadamu ya kwamba wazazi wawili ni wajibu kuwafanyia wema. Tukiangalia katika aya nyingine ambayo kwamba ipo katika Suratul Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsanan, ameshapitisha Mola wako na amehukumu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba hakuna wa kuabudiwa isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Lakini akatuambia baada tu ya kumaliza ibada yake, na hapa ndio utapata kujua umuhimu wa kuwatendea wema wazazi wawili, umuhimu wa kuwafanyia wema hawa wazazi ambao kwamba leo ndio sababu ya sisi kupatikana kwetu hapa duniani. Ni sababu, wanasema asababu dhahiriyu, sababu iliyokuwa ya dhahiri ya wazi. Manake mtu yoyote ataambiwa bwana, lau si mamako usingekuwepo, usingezaliwa. Lau babako angekuwa kishakufa na wewe pia usingezaliwa. Afadhali ikiwa mama, mtu aweza kusema angalau mama aweza kupata mwingine, maadamu baba yuko basi ungezaliwa kama ni mama huyu ama mama yule. Lakini wote hawa wakijumlishwa, ikiwa ni baba ikiwa ni mama, kwa sababu baba ndiye anayetia lile tone akapatikana yule mtoto. Sasa utaona kuna kitu ambacho kwamba kinaitwa mushtarak, jambo ambalo kwamba ni nini, lenye kushirikiana. Ukisema baba peke yake hawezi kumpata mtoto, japo sasa hivi kumekuja mambo ya teknolojia, sijui manii hutiwa mahali gani yakakuzwa na kadhalika, lakini kiuhalisia na ilivyo, Kwamba baba bila ya kumpata mama au kumpata mwanamke hatoweza kumtengeza mtoto, lakini pia mama ndiyo kabisa, ambapo bila shaka kule kupatikana mama na baba, zile mbegu zao ndio kutengeneza nani? Yule mtoto. Ina maana mama pia angekuwa hana mbegu, pia baba hawezi kutengeneza mtoto. Ili mradi sababu ya dhahir, sababu iliyokuwa ya wazi ni kwamba uwepo wako ni baba na mama. Lakini tayari kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka kadimun azali, zama hizo ambazo kwamba hazina mwanzo wala hazielezeki, tayari Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameshakadiria alipoandika ile Al-Lawhul Mahfudh kwamba na wewe pia kuna mmoja miongoni mwa viumbe atakayokuja ambaye ni mimi na wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hili akatuwekea mikakati ya kwamba sisi ni lazima tufanye taa ya wazazi wawili, na ndio maana wamepewa kipaumbele kikubwa sana na nani? Na Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali akaonyesha umuhimu wa kuwatii wazazi wawili. Kwa hiyo utakuta kumbe hili jambo la kuwatekelezea wema wazazi wawili ni jambo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Sasa iwapo kwamba mtu atakuwa amekeuka, ameenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala, basi ndipo pale unapoingia katika mtihani na misukosuko na matatizo na kuwa bu'd anillahi subhanahu wa ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha umuhimu wazazi wawili katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akishuka katika mimbar yake akisema amin, akashuka katika kidaraja cha kwanza akasema amin, cha pili, katika jumla ya zile amin alizokuwa akizisema, bauda an rahmatillahi man adraka walidayhi falam yudkhilahu aljanna au ahaduhuma, atakuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu atakayediriki, maanake kupambana na wazazi wake wawili. Kupambana nao vipi? Kwamba ameishi nao hali ya kwamba tayari ashakuwa ni mtu ana idrak, anafahamu mambo, anaelewa mambo, halafu akaishi na wazazi wawili wale, halafu isiwe kwamba wale wazazi wawili itoshe kwamba ni sababu ya wewe kuingia peponi. Lakini ikiwa utapata na wazazi wawili, ima baba na mama au baba peke yake au mama peke yake, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam atufahamisha kwamba wewe usitafute sababu nyingine yoyote ya kukupeleka peponi zaidi ya nani? Ya baba na mama, zaidi ya baba peke yake au mama peke yake, kwa yule ambaye kwamba atakuwa hakuwakuta mmoja wao. Sasa kuna yule ambaye kwamba atakuja hakumkuta baba wala mama, huyu maskini manake ni kama njia yake ya kupata pepo imekuwa nzito. Hivi ndio maana ya hadithi. Maana yake yule atakayekutana na wazazi wake au akakutana na mzazi wake mmoja, maana yake njia yake ya kwenda peponi ni nyepesi sana. Ni nini? Ni namna ya kuwafanyia albir wal ihsan. Hii albir wal ihsan ni maneno mawili, unaweza ukasema labda maana yake ni moja, au unaweza kuona labda mbona kama kuna kurudia. Wanasema albirru huwa insha'u shay'in alladhi yuhibbuhu walidayka, ni kufanya jambo jipya ambalo kwamba atalipenda mzazi wako, atalifurahia. Ndio maana ya birri, ni kufanya jambo, mfano ukamjengea nyumba, mfano ukawa unampa chakula kizuri, mfano ukampa kivazi, mfano Ukafanya jambo lolote ambalo kwamba umelifanya wewe kama wewe kumfanyia mzazi wako. Ama al-ihsan wanasema tanfidhu ma yatlubanihi minka, ni kunafidh, manake kutekeleza kile wanachokitaka wao, manake taatuhuma. Kwa hiyo albir ni kufanya kitu kutoka kwako ambacho kwamba ni kitu kitakuwa kizuri, kitajenga mahaba yako na yao, kuendeleza ule upendo baina yako na wazazi wako wawili. Ama al-ihsan ni kule kuwasikiliza kile wanachokuamrisha. Mzazi amekuomba, amekuamrisha, nataka ukanifanyie kitu fulani, ukasikiliza, ile ndio inaitwa ihsan. Nataka mwanangu ukanichukulie kitu fulani sehemu fulani, ukaenda, ile inaitwa ihsan. Mwanangu nakutuma, nenda mji fulani, kuna fulani nimeagiana naye kadha na kadha, nichukulie kitu fulani, au peleka hiki upeleke kwa fulani, ile inaitwa ihsan. Ama ikiwa utafanya kitu tofauti na hivyo, ndio inaitwa nini? Albir, kuwafanyia wema, vitu ambavyo kwamba utavifanya kwa ajili ya mzazi wako, kwa ajili ya furaha ya mzazi wako yule. Kwa hiyo nini ambacho kwamba tunatakiwa kukifanya ili mzazi wetu aridhike? Kipi ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza katika kuyaendea mambo kama haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tuko katika nini? Msitari, katika at-tariq as-sawi, njia iliyokuwa ya sawa na iliyokuwa imenyooka, kwa maana ya kwamba mimi najua ninapofanya hivi namridhisha mama yangu, ninapofanya hili namridhisha baba yangu. Sasa kipi ambacho kwamba tunatakiwa kuyafanya, au kipi ambacho kwamba tunatakiwa kukifanya kwa ajili ya kuwaridhisha wazazi wetu wawili hawa? Ni mengi sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubakisha ahadith ambazo kwamba amezieleza za kunini, za kufanya taatul walidain, na ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia mengi ambayo kwamba ni jumla ya kutufahamisha umuhimu wa wazazi wako wawili. Akasema, aljannatu tahta aqdami ummahatikum. Ni nini maana ya hadithi hii? Maana yake ni kwamba wewe uwe ni mwenye kuwanyenyekea wazazi wako. Ndio pale katika asema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Maana yake uwe na nini? Unyenyekevu, usiwe na kiburi, usiwe na maneno mazito kwa mzazi wako. Unyenyekevu ni kule kwamba wewe wamnyenyekea mzazi wako katika kile ambacho kwamba wakifanya, katika yale ambayo kwamba wayaendea, na namna gani ya kumsikiliza mzazi wako. Miongoni mwa unyenyekevu ni kuzungumza na mama bisautin munkhafid wa bihuduin wa birahma. Hivi ni vitu vitatu tofauti. As-sautu al-munkhafid, sauti iliyokuwa chini, wa bihudu, kwa utaratibu, wa birahma, na huku ukiwa na huruma na kujua kwamba namna gani mimi nitafanya hili katika kuzungumza na mzazi wangu. Leo utakuta mtu azungumza na mzazi wake kama kwamba vile ambavyo kwamba azungumza na marafiki zake au mtu ambaye kwamba ni mwanafunzi wake. Sasa utakuta matokeo yake anafika katika hali ya kutomjali mzazi wake, ya kutojali mimi ninakwenda wapi, ambapo kwamba yeye ajua mimi ninapokwenda ni wapi, nakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya ngapi Mwenyezi Mungu asema wa ilaihi turjaun wa ilaihi almasir, yani kwamba ipo siku sisi tutarudi. Lakini kuna watu waishi duniani, wallahi utafikiri wao hawatorudi kwa Mwenyezi Mungu. Na hili kila mmoja ajua kwamba, unajua ingekuwa hatuoni watu wakifa, Yaani mtu akizaliwa hajawahi kuona katika maisha yake kwamba fulani amekufa, fulani amekufa. Amesikia tu zamani watu walikuwa wafa. Leo watu tuishi labda miaka 400, 500, 600, 700, 1000. Watu tuishi nao tu. Ingekuwa kidogo imani ya kufa iko mbali, sema kufa kwenyewe sijui kama kupo. Lakini kwa sababu kila siku twafiliwa, huyu amefiliwa na ndugu yake, yule amefiliwa na mama yake. Hawa wazazi tunaowazungumza, kuna wenzetu hapa hawana baba wala mama. Kuna mwingine ana baba tu, kuna mwingine ana mama tu, kuna mwingine amefiwa na wote. Kwa hiyo kila mmoja ajua kwamba kuna kufa, lakini kwamba je, kuna hisabu? Hapo ndo kwenye matatizo, hapo ndo kwenye mtihani hapo kwamba kila mmoja anashindwa kupambanua kwamba kuna kufa na baina ya hisabu. Mtu ajua kuna kufa tu, lakini je, hisabu ni vipi? Lakini laiti kwamba watu tungekuwa twajua kwamba baada ya kufa kuna na hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingekuwa kidogo twajitahidi katika kutekeleza yale ya wajibu. Na ndio maana utakuta ufisadi umekuwa mwingi. Yaani mtu kumuibia mwenzake wala si tatizo, wala haogopi. Mtu kudhulumu haki ya mtu wala haogopi. Mtu kuchukua haki ya mtu wala haogopi. Hii inatokana na kutokuwa na imani. Imani yako ni ndogo, kwa sababu al-imanu bilqadari khairihi wa sharrihi, kuamini kwamba kuna qadari ya khairi na shari. Ndio pale unapopatwa na jambo la furaha ni qadar min Allah subhanahu wa ta'ala, inma huwa amrun muqaddarun minhu subhanahu wa ta'ala. Na ukipatikana na jambo la huzuni ambalo ndio tunaita la shari, umefiwa, kazi yako imeharibika, duka lako limeingia moto, sijui hiki kimefanyika hiki, unakuta umeingiwa na huzuni, umepatwa na dharubu. Lakini ukishakumbuka kwamba hii ni qadar, wallahi hutopata tabu katika maisha yako hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu wajua hili linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu niambie mimi nifanye nini? Haya, biashara yangu imezama baharini yote, nifanye nini? Ndio Mungu alivyonipangia, ni kadari yake Allah Tabaraka wa Taala. Kinachobaki ni kuridhika. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ajaban li amri almu'min, ni ajabu ya jambo kwa jambo la mu'min. Akipata jambo la kheri hufurahi akashukuru na akapata thawabu, na anapopata jambo la huzuni husubiri na akashukuru. Umeona? Fil farahi, katika jambo la furaha hufurahi na akashukuru, na jambo la huzuni husubiri. Huja subra hapa, haiji furaha, itakuja nini? As-sabr, walakin ma'a shukri, kusubiri na huku umefanyaje? Umemshukuru Allah tabaraka wa taala. Sasa anasema ma maana birrul walidaini lughatan wa istilahan. Katika lugha birrul walidaini ni kitu gani? Anasema bilqalbi alihsan ilayhima, inakuwa kwa moyo wako, inaanza moyoni, sio unamchekea mamako usoni, kumbe wewe huna katika moyo wa tamani afe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wal qawli, kisha inakuja neno. Wal fi'li, na inakuja na nini? Na kitendo. Sasa manake yale mazuri siku zote yaanzia moyoni. Mtu yote akitaka kufanya jambo zuri au baya, haiji tu kwenye mkono tu, ngoja mimi nitaka kuiba, mimi nataka kufanya nini. La, lazima itakuja kwenye moyo wako, ije katika fikra zako, sasa mimi naenda kufanya kitu fulani. Ndio pale vitendo sasa vya dhihiri, ni baada ya kwamba nini, ushakiri katika moyo wako kufanya kitu kama kile. Kwa nini asema taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala? Halafu na ukija katika lugha asema lughatan aqa ya'iqu uquqan, al'aqu ash-shaqqu. Al'iq utasema ukisikia uququl walidain, al'uquq al'aqu ni ile ashaq, maana yake kukata, kule kufanya Kutofanya birrul walidaini au kutofanya wema, maanake ni kama umemkata mzazi wako, umeamua wewe hutaki uzuri na yeye, ndio maana ya uquq. Na hakuna dhambi kubwa kama uququl walidaini baada ya shirki billah. Angalia vitu vya, yani subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefuatanisha haya mambo yake na yakina baba na mama. Angalia alivyoyaunganisha katika kila sehemu, utakuta kwamba wazazi wamo. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Fanya khairi zako, fanya ibada zako alizokuamrisha Mungu, lakini baada ya ibada tu kinachofuata ni kuwafanyia wazazi wema. Halafu ukija katika madhambi makubwa, ashirku billah, unakuja katika uququl walidain, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuwakata wazazi, maanake kuwakataa kutowafanyia wema ni katika a'zam adh-dhunub, maanake madhambi ni min al-kaba'ir kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuunganisha haya mambo hakuyaunganisha kiholela au ili mradi tu kutuonyesha uzito wa wazazi wawili. Asema kama yuqalu shaqqa thawbahu, kama vile unavyoikata nguo yako ndio unavyomkata mzazi wako. Wa yuqalu aqqa alwaladu abahu, na husemwa kwamba amemkata baba mwana kumkata nani? Baba yake. Ndio maana ya aq, kwa maana ya shaq. Kwa hiyo unapokuja katika kufahamu maana ya kule kumkosea mzazi wako, kule kufanya wema kwa mzazi wako, ndio utakuja kujua nini maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokusudia katika hili. Ama kiistilahi ni pale kumuasi aql walidaini, unapofanya al-isyan, idha asahu wa taraka al-ihsanu ilayhi, wa taraka al-ihsana ilayhi, akaacha kufanya ihsan, kufanya huo wema kumfanyia mzazi wake, ndipo pale inapokuwa amekuwa aqun liwalidayhi. Mal maqsudu min birri alwalidayn? Almaqsudu fi birri alwalidayn, asema nini lengo la kuwafanyia wema wazazi wawili? Bila shaka kila unachokifanya huwa kina malengo yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kitu katika kufahamu jambo lingine. Yaani Mwenyezi Mungu akikuwekea jambo ujue ana malengo na jambo lile, na lile utakuja kufahamu maana yake kwamba kumbe kufanya kwangu hivi mimi ni kwamba na mimi nije kufanyiwa wema baadaye. Angalia jinsi utakavyoishi na mzazi wako ndivyo utakavyokuwa kuja kuishi na watoto wako, na yale ambayo kwamba wamfanyia mzazi wako ndiyo utakayotendewa. Ndio ile msemo wanaosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, kama tadinu tudanu, kama vile unavyofanya wewe ndivyo utakavyokuja kufanyiwa huko mbeleni. Nini alama za kuonyesha kwamba wazazi wako wameridhika na wewe? Unajua likulli shay'in alama, kila kitu kina alama yake, na kuonyesha namna gani mimi nimemridhisha mzazi wangu. Asema kuridhika kwa mzazi wako sio kule kumbusu mkono tu, ukambusu huku na huku, pengine ukambusu paji la uso, ukampiga makamama, ukamkumbatia mamako. Hiyo haionyeshi kwamba kweli amekuridhia. Anaweza babako akakupa mkono kwa ubusu au mamako, lakini ikawa moyoni hajaridhika. Kwa hiyo namna gani utazitafuta zile radhi za wazazi wawili? Ndio kule kuwafanyia yale ambayo kwamba wanayataka, na ukahakikisha kwamba mimi hiki ninachokifanya mzazi wangu yuko radhi na mimi, hili ambalo kwamba nataka kuliendea nina hakika baba yangu akiliona ataridhika nalo. Ni katika jumla ya kuwafanyia wema na kuwatendea zema wazazi wawili.
Asema innal birra bilwalidaini yatamathalu fi khams alamat, katika kuwatendea wema kuna alama tano huyu bwana anatupa. Asema wa hum an takuna khadiman waqt alkhidma, uwe ni mwenye kutumika wakati wanaitaka khidma yako, maanake wanataka kukutuma au maanake wewe uwe utawafanyia lile ambalo kwamba walitaka, basi wewe uwe ni mfanyakazi, uwe ni mfano wa mfanyakazi kwa kipindi kile. Sio kwamba mimi itakuwaje, kwani mimi mfanyakazi wenu? La, ndio natakana wewe uwe mfano wa mfanyakazi wakati wamekupa jambo lao. Halafu asema na uwe nini? Saiqan waqtu talab, na uwe ni mwenye kuitikia wakati wamekuita. Kwanza kule wakikutuma uwatumike, na wanapokuita uwe ni karibu wa kuwaitikia na kupokea lile jambo lao. Kariman waqtu al-ata, uwe mkarimu wakati wa kuwapa chochote kile. Yaani umeamua leo utakufanya jambo kwa kirimu wazazi wako, basi wape kitu ambacho kwamba wao wenyewe watafurahi na wataona kwamba kweli hapa mtoto wetu ametufanyia ikram. Halafu mu'ridan waqt albala, au mumarridan waqt albala, maana yake ni kwamba wewe utakuwa ni mtu ambaye kwamba wakati umewafika tatizo baba na mama, namna gani wewe utalitoa lile tatizo, namna gani wamefikwa na majanga, wewe ukaona mimi ndio mwenye kusuluhisha yale, ukawa uko karibu na ukawa upo katika kufanya lile ambalo kwamba hili ndilo litakalowasaidia wazazi wangu kuwatoa katika matatizo haya. Halafu baran waqtu sila, lakini pia uwe una wema unaofanya wakati unajaribu kuunga uzazi, kizazi chako kile ambaye ni baba na mama. Unajua mara nyingi utasikia mada za kuunga kizazi, undugu na kadhalika. Shekhe, kuunga ndugu sijui baba nani, shangazi yako, ndugu yako fulani na fulani, zile familia yote, hakuna katika wote watakaofika daraja ya baba na mama. Kwanza hiyo sila ifanye kwa babako na mamako. Ikiwa haipo, haina maana kwamba kama hukufanya kwa baba na mama na kule pia usifanye, hapana. Lakini kule hata ukafanya vipi haitokuwa wewe kama kufanya kwa baba na mama. Sasa ikiwa wewe leo huzungumzi na babako, una utesi na babako, una ugomvi na babako, kila mmoja kwa kivyake, vipi wewe unajiita kwamba mimi nafanya sila au mimi naunga kizazi au naunga undugu? Hapo utakuwa hujaweza kutekeleza kile ambacho kwamba anakitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema ma huwa atharu birrul walidain, kule kuwafanyia wema wazazi wawili kuna athari gani inayopatikana baada hapo? Kwa sababu katika kila jambo unapofanya kitu kuna nini? Kuna athar. Athar ni kile kinachopatikana baada ya wewe kufanya kitu. Ukitembea wewe, ule mguu wako utatoa athari ya ile mguu, uwe ni mguu wako mwenyewe, uwe ni mguu wa gari, ni mguu wa Honda, ni mguu wa mnyama, kuna athari inayopatikana. Sasa unapofanya chochote kile, umeswali, athari ya swala ni nini? Umetoa zaka, athari ya zaka ni nini? Umeamka usiku unaswali usiku, athari yake ni nini? Kwa hiyo kila kitu kina athari. Anasema ni nini athari inayopatikana katika wewe kuwafanyia wazazi wema? Anasema walaqad bayyana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam anna birra alwalidaini sababun liitalati al-umri wa ziyadatan fi ar-rizq. Katika jumla ya athari au tija inayopatikana Baada ya wewe kuwafanyia wema wazazi wawili ni kupata umri mrefu. Mwenyezi Mungu hukubariki katika umri wako. Lakini pia ziyadatun fi rizq, kupatikana riziki kunjufu. Maanake riziki yako utakuwa hupati tabu wewe, wala riziki yako sio ile ya kubabaisha. Walikulli shay'in nawadir, katika kila jambo kuna zile nadra ambazo kwamba zipo hupatikana. Ndugu yangu Muislamu, wewe waweza kuwa ni mtiifu mzuri kwa baba na mama, lakini ukaja ukapata watoto washenzi kupita kiasi. Lipo hilo. Unaweza ukawa wewe ni mtiifu mzuri wa wazazi, lakini Mwenyezi Mungu akakuchukua mapema. Ukawa wewe ni mtiifu mzuri, wataka kuwajengea wazazi wako nyumba, wataka wale vizuri, wataka uwatafutie gari nzuri, wataka wakiwa wagonjwa wapeleke hospitali ya gharama, lakini ukawa maskini kama wewe hakuna. Yote ni nini? Ni katika jumla ya mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukakata tamaa ukasema mimi bwana namsikiliza baba na mama kila siku, hakuna mtu mtiifu kama mimi katika watoto wote, mimi ndo naongoza, lakini hakuna maskini kama mimi. Kumbe haina maana hii, ngoja mimi niwaache. Ukaacha kufanya kheri kwa sababu eti riziki yako hamna riziki, hali nzito kimaisha, utakuwa hujaelewa maana ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatakayokusababisha wewe na kupata athari mzuri ndio ile tuliosema pale kwamba na wewe utapata watoto wa kheri, utapata watoto ambao kwamba watakuja kukusikiliza na kufanya kile ulichokuwa ukiwafanyia baba yako na mama yako. Kwa nini? Kwa sababu tayari ni mikakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika maisha yetu. Namna utakavyokwenda ndivyo utakavyopokelewa katika maisha yako. Na ndio maana katika hadithi nyingine ile ya mambo ya zina, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Ifu taifa nisaukum, jikatazeni na machafu, basi na wanawake zenu na wao watajikinga na machafu. Lakini ukiwa wewe mzinifu kila siku, utazaa binti yako, watu watamfanyia zina, ndugu zako, mashangazi zako, itakuwa kazi ni hiyo. Kisha unakuja kulaumu, kumbe wewe tayari huku umeshafanya mengi katika hayo. Anasema hal birrul walidaini ahammu min as-sala, je, kuwatendea wazema wazazi wawili ni muhimu zaidi kuliko swala? Nafikiri mmemsikia ustadhi hapa katika kutambulisha kusema bali inawezekana kwa sunna au yani uko kwenye kuswali na ukawa unaitwa na mamako au baba, ikawa ni lazima muitikie. Je, ni swala gani? Ni swala yoyote au ni aina gani ya ibada? Tukija katika upande wa sala, ikiwa unaswali sala ya faridha, huruhusiwi kumuitika mtu yoyote. Usali pengine uko nyumbani, umeanza Allahu Akbar, umeanza kuswali, mara ghafla umesikia sauti ya baba au mama yakuita, huwezi ukamuitika. Ni haramu kuvunja swala kwa ajili ya kumuitikia baba au mama. Wanasema wanazuoni, isipokuwa akija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa yakuita ya fulan, na ukahisi kwamba ni sauti ya Mtume, basi pale waweza kuvunja swala. Yani hayo tunazungumzia ikiwa ni masahaba kipindi kile walivyokuwa katika uhai wa Mtume, na mpaka leo wale watu wema ambao kwamba wanaomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ataitwa ndani ya swala, basi ni lazima amuitike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aya semaje? Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Mtume Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa aya hii ndio imekuwa ni lazima kumuitikia Mtume Muhammad. Ama katika sala ya sunna utamuitikia mama na baba, ni baina ya wengine wanasema si lazima, ukitaka utaitikia, ukitaka huitikii. Lakini wanazuoni wengi wamesema kwamba ni wajib Ukatishe swala ile kwa ajili ya kumsikiliza nani? Mzazi wako. Na hii kuna kisa maarufu ambao wanafahamu kinaitwa kisa tu cha Juraij. Juraij huyo alikuwa ni mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba alikuwa ana ibada nyingi sana. Lau tutalinganisha na sisi, si tuko mbali na yeye. Sisi tulichomzidi ni kwamba ni ummati Muhammad tu basi, sallallahu alaihi wasallam. Na kisa hiki alikitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba, kitufikie na sisi iwe ni mazingatio kwetu sisi. Tukipitisha haraka haraka ni kwamba Juraij alikuwa yoswali, mara akasikia sauti ya mamake yuamuita, ya Juraij. Akasema, akawa anajishauri, ya salati am ummi? Akasema salati aula, akaswali. Inasemekana siku ya pili hivyo hivyo, mama yule akakasirika, akamwapiza mtoto wake, si kwa ubaya, akamwambia na wewe litakupata jambo litakalokuja kukuudhi katika maisha yako. Na shekhe, mama yako au baba yako akishasema hivyo, limepita hilo. Ipo siku tu utaona katika maisha yako kuna jambo litakuja litakuudhi. Tena ushukuru aseme hivyo, lakini akisema lingine baya zaidi, Mungu akutie motoni wewe, basi ujue ushakuwa motoni. Mungu akufanye hivi, maanake dua ya mama haina pazia, ni ya kukubaliwa moja kwa moja, mama au baba. Sasa tuombe Mungu, alhamdulillah, wazazi wetu wengi tutasikia Mungu akuongoze. Ni dua kubwa ile. Hapo umefanya makosa makubwa, Mungu akuongoze. Alhamdulillah, kama tuombea namna hiyo, na kama ndio maapizo yao namna hiyo. Na hili ni angalizo kana sisi ambao kwamba leo na sisi tumeshakuwa mababa, ndo tunazaazaa tunapata watoto na wanaoinukia walioingia kwenye maharusi. Umemzaa mtoto wako ndo mwanzo mgeni katika ubaba na umama, usimtukane mtoto kwa kumlaani, kwa kumpa maneno mazito, kwa kumwapiza. Dua ya mama ni mzito, naweza ikamfika mwanao kisha wewe mwenyewe ukajuta. Sasa mama yule akasema namna hiyo, akasema iko siku na jambo litakuudhi. Alikuwa ni mtu mcha Mungu na ana kibanda chake wanaita sauma, anafanya ibada zake. Watu wa mjini pale wakasema, bwana, nani atakayeenda kumfanya yule bwana aingie katika machafu? Maana yeye ajifanya mtu mcha Mungu sana, yeye kila saa ibada tu, tunataka kuharibu jina lake. Nani yuko tayari kwenda kuzini naye? Mwanamke mmoja akajitolea, sasa mimi nitakwenda, ambaye kwamba ni katika wale wa kujiuza. Akaenda akajaribu kufanya bidii zake zote kumshawishi yule bwana, kila anachofanya hakuna. Yule bwana amekaa na ibada yake na nyiradi zake. Maana kama kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungesema amekaa na msahafu wake amswalia Mtume afanya hivi, lakini kipindi kile kwa hakuna msahafu kama ilikuwa zama za Nabii Musa ni Taurati, Nabii Isa ni Injili. Ili mradi inavyosemekana alikuwa ni katika zama za Banu Israila. Kwa hiyo alikuwa amekaa pale anafanya ibada zake mbalimbali, kuswali yule kila anavyofanya, mpaka wakarudi kwa wale mabwana, jamani, nyie mmemtuma, mumenituma kwa mtu au sanamu yule? Maanake nimefanya mbinu zangu zote, lakini mtu mwenye atakhabari na mimi hana. Akapata watu wakamshawishi, akamwambia, bwana wewe nenda hata kwa yule, tafuta mtu yoyote uzini naye, sisi tutamsingizia tu. Akaenda akapata ra'i al-ghanam mmoja, mchunga mbuzi, akazini naye, akabeba mimba. Akamwambia tayari mimi nishapata mtu. Alipozaliwa mtoto akaja naye, angalia mdogo mtoto yule, bwana huyu hapa. Wakaenda pale wakamvunjia kibanda chake, wewe bwana mzinifu, wewe ni shekhi sana. Yani izara ikatokea yale ambayo kwamba alimwambia mama yake yakapatikana, kule kudhalilika, watu kumsema vibaya, kupatikana na maudhi ya namna ile. Maanake naona ingekuwa zama zetu hizi angekuwa hata wamemchoma yule shekhe, piga mawe kweli kweli, lakini yule hawakumpiga, wale mvunjia kibanda chake, Wakamwambia wewe kumbe hivi na hivi. Akamwambia subirini jamani, mimi nimevunja kibanda changu, lakini hamjajua ukweli uko wapi. Mimi sijazaa na huyu mtu, achilia mbali kuzaa naye, hata kumgusa sijamgusa. Ah, vipi? Akamwambia kweli, tupe ushahidi tujue kwamba kweli wewe hujazini na huyu mtu. Akaambia nipeni mtoto kwa wapi? Mleteni mtoto. Haya, nipeni wakati kidogo niswali rakaa mbili. Akaambia chukua. Wao wanayakini kabisa kwamba hapa huyu tayari ashazirika na amekwisha huyu. Kumbe mcha Mungu yule yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman kana ma'a Allahi kana Allahu ma'ah, na anayekuwa na Mungu, Mungu naye atakuwa na yeye siku zote. Akasali rakaa mbili, akamwambia mleteni mtoto. Akaweka kidole chake kwenye kitovu cha yule mtoto, akamuuliza man abuka, nani baba yako? Mtoto akatamka, angali ni mdogo, maanake bado ndo mwanzo amezaliwa, siku chache tu. Akasema abi ra'il ghanam, baba yangu ni yule anayechunga mbuzi. Watu wakashangaa, mtoto mdogo asema huyu mchawi au vipi? Lakini ndo ashasema. Akamwambia mmeona mtoto huyu kashuhudia baba yake si mimi. Watu wakainuka pale, bana tusamehe, hatukujua kwamba wewe ni mtu mkubwa namna hii, mcha Mungu, umeweza kumzungumzisha mtoto mdogo. Na katika jumla ya watoto wanne wale waliozungumza, mmoja ni huyu, akiwemo na Nabii Isa na yule mtoto wa Yusuf na yule wa an-nar dhat al-ukhdud, wale watu wa ukhdud walivyokuwa waingizwa motoni. Yule mama akawa anajishauri, niingie au nisiingie? Mamake, mtoto wake mdogo mchanga akamwambia mama, ingia, kwani sisi tuko kwenye haki. Ile mradi wakaanza kutaka kumjengea nyumba mzuri, ambaye bwana wewe kibanda kibovu hichi nitakujengea nyumba, nitakufanyia. Akamwambia mimi hicho hicho kibanda changu kidogo ndicho kinachonitosha. Ili mradi ni nini hapa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonyesha kwamba ikiwa wewe umemkosea mama yako na mama yako amekuambia kitu fulani, lazima kitakukuta kwa namna moja au nyingine. Sasa angalia, huyu hakufanya zina wala hakufanya yale ambayo kwamba wamemwambia, wamemsingizia, lakini kumbe ile ni dua ya nani? Ya mama yake. Kwa hiyo hapa anauliza, je, kufanya wema kwa wazazi wawili ni hukumu yake ni nini? Ni muhimu kuliko hata kuswali? Nasema faqad akhbara sallallahu alayhi wasallam anna birra alwalidaini afdalu al'amali ba'da as-salati, ya kwamba utendaji wema kwa wazazi wawili ni ibada bora baada ya swala, allati hiya a'zamu da'aimul islam, ambayo kwamba hiyo ndiyo nguzo kubwa na mambo makubwa ambayo kwamba yana ubeba Uislamu ni hiyo swala. Wataqaddama fi alhadith au hadith birr alwalidain ala aljihad, lianna birruhuma fardu ayn bikhilaf aljihad fa inna minhu ma huwa fardu kifaya wa minhu ma huwa fardu ayn. Na ukija katika kulinganisha jihadi na birrul walidain, ni ipi muhimu na ipi ambayo kwamba ni ya kutangulizwa? Nasema birrul walidain ndio inatangulizwa na inategemea, lakini kwa sababu jihad kuna fardhu ain na fardhu kifaya, yani fardhu ya kutosheleza, na kuna fardhu ain, maana fardhu ambayo kwamba imekulazimu wewe kama wewe bila ya kushirikisha mtu yoyote, kama vile ambayo kwamba ni swala. Na ndio wale miongoni mwa masahaba walivyokuwa wakija, ya Rasulullah, nataka kwenda kufanya jihad. Aulizwa, una wazazi wawili? Anaambiwa naam. Anaambiwa fafihima fajahid, kwa hao wazazi wako wawili nenda akafanya jihadi yako, yupo kwao. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jihad ni katika kitu kikubwa katika Uislamu, kwa sababu bila jihadi Uislamu utaporomoka, bila jihadi Uislamu utaanguka.
Jihadi ndio unaoinua Uislamu, kwa maana ya kwamba kuonyesha nguvu yetu iko katika nini? Jihadi. Lakini Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam akamuonyesha huyu sahaba kwamba kumbe wewe una mama au wewe una mzazi wako, nenda kafanye jihadi kule, huku waachie wengine, wewe kasimame na wazazi wako wawili. Kwa hiyo katika kuonyesha umuhimu wa haya ambayo kwamba tunayozungumza, kuonyesha muhimu sana mzazi wako kumfanyia wema na kuonyesha namna gani wewe unatakiwa kusimama na haki ya mama na baba. Wa idha kana birru alwalidain muqaddaman ala aljihadi idha kana fardhu kifaya fataqdimuhu ala ghairi alfardhi kanawafili aula wa ahra. Ikiwa kutanguliza birrul walidaini, kuwafanyia wema ni bora kuliko jihadi ambayo kwamba ni fardhu kifaya, basi vipi kwa mambo mengine ya sunna na kadhalika? Ndio bora zaidi na ni aula zaidi kuyatekeleza hayo. Hapa ameleta masala, je, nafaa mimi kukata swala yangu ikiwa nimeitwa na mama yangu? La yajuzu inda jumhuri alfuqaha. Faqat'u as-sala al-mafruḍa liijabati ahadi walidai al-musalli, hairuhusiwi. Kama tulivyosema mwanzo, faradhi unasali ya dhuhuri, unasali ya asri, umesikia mama yakuita au baba, ni haramu kukata swala kwa itifaki ya wanaozuoni wote ambao kwamba jamhurul ulama wamekubaliana hivyo. Naam. Ma hiya alhikma min birri alwalidain? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hikma gani katika kuwafanyia wema wazazi wawili? Asema yarfa'u almasaib walkurab ba'da huduthiha wadhālika ya'udu likauni al-ibn al-bar biwalidayhi mustajabu ad-du'a. Katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea birrul walidaini ni nini? Ni kwamba wewe unakuwa mustajabu dua. Mwenyezi Mungu hukupa kitu kikawa wewe dua yako ni makbul ukiomba, kwa sababu ya kuwatii wazazi wawili. Lakini pia huondoa matatizo, huondoa masaibu mbalimbali, mambo ambayo kwamba yanaweza kukuta yasikukute kwa sababu wewe wamtii baba na mama. Yote haya ni katika jumla ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuwekea wewe kwa sababu ya kunini? Ya kuwasikiliza wazazi wawili. Swali kubwa linakuja, mata yajibu tarku ta'atul walidain? Wakati gani sasa natakiwa mimi sasa nisiwatii wazazi wawili wala nisiwasikilize? Ni pale watakapokuamrisha katika maasiya. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Tarku ta'ati al-walidaini ni pale atakapokuambia, mfano mama kwambia nenda kanunulie tembo pombe yani, au nenda kaibe sehemu fulani, au nenda kafanye zinaa na mtoto fulani. Wewe unisikiliza mimi? Mimi si mzazi wako, basi kafanye kitu fulani pale nyumba fulani, au kachukue kitu fulani, yani ukaibe labda haramu. Mimi si mamako nimekutuma, mimi si babako. La, pale hutakiwi kumtii baba wala mama iwapo amekuamrisha kufanya jambo la haramu, iwapo amekuamrisha kufanya jambo ambalo kwamba litakutoa katika mstari wa dini. Asema qala Ibn Hajar al-Haytami, wa haythu nasha amru al-walid au tahiyya an mujarrad al-haqq al-humqi lam yaltafit ilayhi akhdhan mimma dhakarahu al-a'imma. Na pia ikiwa ni jambo la kipuzi ambalo kwamba halitakiwi katika dini. Unajua katika dini kuna haram ambayo kwamba yajulikana, hiyo tumeshasema.
Au jambo ambalo kwamba ni humq, yani humq la ujinga ambalo kwamba wakupitiliza au laenda kuwa katika karaha, makruh, pia hilo unatakiwa ulipuze, lakini kwa njia iliyokuwa mzuri. Usio umfokee mama, mtole maneno unaamrisha nini kitu gani? Uanze kumtukana, hapana. Wewe kataa ile amri tu. Angalia katika aya Mwenyezi Mungu asemaje? Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, na watakapokuamrisha katika jambo ambalo kwamba la maasia, unishirikishe mimi, Mwenyezi Mungu asema, yani kama akwambia jambo la kufanya shirki au la maasia yoyote, fala tuti'huma, usiwafanyie taa katika hilo. Angalia aya kisha endelea nini? Yasemaje? Fala tuti'huma, yamaliziaje aya? Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Angalia sasa, yani usiwatii katika hili, lakini katika dunia ishi nao kwa umaarufu, yani kwa wema. Angalia subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowapenda wazazi na alivyowapa kipaumbele. Manake mzazi amekukosea, amekutuma kitu cha haramu, au akwambia twende tukamshirikisha Mwenyezi Mungu, kataa hilo, lakini endelea kuishi naye kwa wema, endelea kumtekelezea zile mahitaji yake ya kila siku. Ataka kula, ataka kuvishwa, ataka kulala, yale yote lazima umtekelezee. Haina maana ya kwamba wewe ikiwa wewe bana mtu mwenyewe ataka kwenda kununuliwa tembo, anaambia sijui nikaibe, sina mayai, sina haja naye. Pale pale akigeuza maneno akamwambia mwanangu, haya akanichukulia mimi chakula nikale, ni wajibu kumsikiliza. Ah, ameniambia nikanunue pombe, nimnunulie mchele na pombe. Nunua mchele, pombe iache. Fanya lile kuwa la sawa, lile lingine mwachie mwenyewe. Kwa hiyo haya yote ni katika jumla ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha vipi tukae na wazazi wetu. Kuna kisa kimoja cha kusikitisha sana ambacho kwamba tumewahi kusikia kwa baadhi ya mashehe. Kuna kijana mmoja alikuwa wakati bado anasoma skuli alipatwa na matatizo akiwa mdogo, lakini yeye hajui. Kisha lile tatizo likaondoka. Sasa mama yake akawa ni mtu ambaye kwamba jicho lake moja ni bovu, yuishi na mama yule, ikawa lile jicho kutolewa, amekuwa katika hali kidogo, sura yake ya tisha tisha hivi, ajifunika funika. Yani hapa tunaonyesha kiasi gani mama zetu au wazazi wetu wana sacrifice maisha yao, wanajitolea katika maisha yao. Mtu yuko tayari yeye kujididimiza katika maisha, lakini kuokoa maisha ya mtoto wake. Asema yule mtoto akawa sasa yuwachukia wale watoto wakikutana na wenzake skuli kule, humtania, ah, mamako mbona mamako yuko vile, yuatisha namna ile. Ikawa le jambo la mkera yule mtoto kila siku kila siku, mpaka akamwambia mama, bana usije tena skuli kunifuata mimi, nitakuwa nakuja mwenyewe au nakuja marafiki zangu. Wallahi ikawa mama yule asikitika kwamba huyu mtoto hajui mimi nimepitiwa na nini katika maisha yangu. Basi yule mama akamwambia, haya mwanangu, sitakuja, lakini jirani yako atakuwa yakufuata au watoto wenzako wale wakuleta mpaka nyumbani. Siku zikapita, mtoto yule akamaliza skuli, akaoa. Katika hali ile ikawa bado ile chuki imejijenga katika roho ya yule mtoto, akawa hataki kuwa na mamake karibu. Akatafuta maisha mengine, akaenda kusoma nje kwanza. Alipomaliza akapata kazi, akaoa huko huko, akaenda zake, akawa yuaishi maisha yake mengine kabisa. Yule mtoto hali ya kwamba yuaishi na mkewe, siku ya siku Yule mama akafanya safari, akaenda kumtafuta mama mtoto wake. Akaenda akapata zile anwani kwa majirani kwamba mtoto wako labda yuishi maeneo fulani. Akasafiri akaenda mpaka kule. Akienda kule akagonga mlango, akiingia akamwambia, yani mama, nimekuacha huko na huku pia umenifuata. Akamkuta mkewe pale, yeye hakumkuta. Akamwambia, nimekuja kwa mtoto wangu na kadha na kadha. Akamwambia, mwanao hayupo. Baadaye kidogo mtoto wake ameingia, amwambia, mama, umenifuata mpaka huku? Akamwambia, mwanangu, mimi sina mtu mwingine, ni wewe tu ulioko na kadha na kadha. Yani ili mradi mtoto akamjibu mamake vibaya, akamuondosha njiani pale. Yule mama akapatwa na matatizo kidogo, kama akaanguka, akachukuliwa kupelekwa hospitali. Yeye hata habari hana, na hata huko hospitali asiende. Lakini alikuwa ashaacha inwani yule mama pale kwamba mimi nikitoka lolote mtoto wangu ni huyu. Akapigiwa simu, bwana, mama yako yuko hapa na kadha. Wapi? Hata hakubabaika wala hakujali, mpaka mama amekata roho, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaambiwa sasa mamako amekufa, njoo uchukue maiti yake. Akienda akutana na barua, mama yake aliandika ile barua. Maelezo ya ile barua, mama akawa anaeleza historia, anamwambia mwanangu, mimi ulivyokuwa mdogo ulipata na matatizo, jicho lako moja lilikuwa bovu, nikatoa langu nikakutilia kwako, nikafanya operation hiyo. Angalia, mama amejitoa katika maisha yake na kujitolelea katika kufanya hili kwa ajili ya mtoto wake. Sasa ndio hajapicha, kumbe mamangu mimi kuumia kutisha kule ni kwa ajili yangu mimi, na mimi nilikuwa namsuta namfanya hivi. Akaanza kulia, akaanza kufanya nadama. Iko wapi? Haifali tena, mama shakufa, hakupata radhi za mamake, japo mamake amesema pale, mtoto wangu akija mimi nimemridhia, mwambieni asome hii barua na lolote litakalotokea mimi niko radhi naye. Lakini mtoto sasa akawa yualia majuto, wanasema majuto ya Firaun. Lakini aina dhalika, hakuna tena. Kumbe lile jito mama kutisha kule na nini, alitoa jicho lake kwa sababu ya mtoto yule. Hapa ndo tufahamu umuhimu wa mzazi na kujua thamani yake mzazi wako. Na yote haya pia katika kujua na kufahamu thamani ya baba na mama, ndugu zanguni Waislamu, inatokana na malezi. Waswahili wasema umleavyo ndivyo akuavyo. Ikiwa mtoto utamuadabisha toka mdogo kujua kumheshimu baba, kujua kuzungumza. Leo wallahi watoto wadogo miaka 7 8 yuwazungumza na mamake, utafikiri azungumza na nani? Halafu mamake achukulia kawaida tu, na baba aona kitu cha kawaida tu. Kule ni kumuinua au kumkuza mtoto katika maadili mabovu. Ikiwa umri wa miaka 7 8 atamjibu mama kiasi hicho, kesho akija kuwa na miaka 14 15 atamtia hata mamake kofi, atampiga mamake bao. Kwa nini? Kwa sababu ashazoea yeye kufokafoka na kusema maneno makali makali. Kwa hiyo lazima na sisi tuwalee watoto wetu katika maadili na namna gani ambavyo kwamba tutawaonyesha unyenyekevu toka wakiwa wadogo, ili akishakuwa angalau ajue namna ya kumnyenyekea babake, namna gani ya kuwa na upole na mzee wake, namna gani ya kuwa ni mtu ambaye kwamba amefuata zile nyendo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La mwisho kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuonyesha namna gani wazazi wetu tunatakiwa kuwafanyia wema, akatuhusia mpaka baada ya kufa. Alikuja sahaba mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, baba yangu na mama yangu wameshakufa, mimi wametangulia mbele ya haki, na mimi ninataka kufanya wema, kuwafanyia wema wazazi wangu wawili, nafanyaje?
Akamwambia kuwaombea dua usiache, kuwatolea sadaka, na katika kila unavyofanya dua ukawakumbuka wazazi wale, nako pia huko ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Usije ukasema babangu na mamangu washakufa, mimi sina tena wema wa kufanya. Katika jumla ya kuwafanyia wema wazazi waliokufa, tanfidh ni kufanya na kutekeleza yale ambayo kwamba walikuwa wakikuamrisha toka walivyokuwa hai. Na bila shaka kila mmoja ajua babangu mimi alikuwa akipenda sana mimi nifanye nini, akiniamrisha kufanya kitu gani. Basi yale mambo alikuwa ukiyafanya katika uhai wake unatakiwa uyafanye pia baada ya mamati. Na katika kila swala ushapiga salamu tu, ushaleta zile nyiradi, mkumbuke baba, mkumbuke mama, mpelekee dua. Wallahi hakuna kitu kikubwa kama dua ambayo kwamba ndio. Angalia yule ambaye kwamba mzazi wake yuko hai, kuonyesha thamani yule ambaye kwamba mzazi wake yuko hai na huyu ambaye kwamba babake ameshakufa au mamake ashakufa, huyu yomjengea nyumba, yompa vyakula vizuri, magari mazuri mazuri, sehemu mbalimbali za starehe, lakini huyu ampelekea babake dua, yuko kaburini, basi huyu babake amhitaji zaidi kuliko huyu anapewa majumba na magari, kwa sababu huyu yuko kaburini sasa hivi, hana ibada yoyote zaidi ya hiyo dua unayomwombea, ndio ile au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema, kijana mwema ambaye kwamba yuamuombea mzazi wake. Mwenyezi Mungu atujalie vijana wema inshallah, na atupe al-ihsan ila alwalidain walbirru lahuma fil hayati wa ba'da almamat. Nafikiri mpaka hapa tumewasilisha mada yetu kwa kiasi Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Kuna mengi hapa sijayasema, lakini kutokana na wakati nafikiri inshallah tutosheke na hayo. Tukitokea safari zingine inshallah tutazungumzia birrul walidaini aljuzu thani inshallah. Na nina hakika mzazi yule anayesema vile, hasira zile zikimshuka atakuwa ni jambo la kwamba amejutia, kwa nini nimesema neno kama lile. Na siku zote si manake, si kawaida mzazi kumwangukia mwana. Ndiyo, kuna haki ya ubinadamu, mtoto ana haki kwa mama, mshafahamu, kama kwamba mama ana haki kwa yule mtoto, lakini haielekei kwamba labda mama ampigie magoti mwanawe au amwambie mwanangu, haya nisamehe kwa jambo fulani, au mimi nimekosa jambo fulani, basi naomba radhi kwako wewe. Kihakika mimi sioni kwamba pale yule mama atakuwa amekata kizazi, kwa sababu kama nilivyosema, unajua mtu kusema jambo huwa hajamaanisha lile jambo, na iko kumaanisha fi'lian kwa vitendo. Lau kwa mfano tutarudi kwa yule mama tumwambie, haya umesema mwanao atoke hapa, maana yake umekata kizazi, maana yake wewe umeingia katika ile aya fahal asaitum, maana yake umeingia qati'ur rahim, la yadkhulu aljannata qati'ur rahim walau mata fi wasl alkaaba. Lau yule mzazi au yoyote alofanya vile akafahamu hii, nina imani kwamba pale pale atakuwa ni mwenye kurudi na kwamba mimi siwezi kufanya ujinga huu, kwamba mimi nimpoteze kwanza mwanangu, lakini pia niingie katika uharamu, niingie katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi naahidi kwamba nitalifanyia tena bahthi zaidi. Hii nimejibu kwa kadri ya ufahamu wangu na kuuelewa wangu kwamba yule mzazi kwanza qat'iyan hawezi kwamba yeye amesema vile kwa kumaanisha kwamba mimi moja kwa moja huyu mwanangu simtaki tena. La, ni maneno ya hasira, na hasira kila mwanadamu hukasirika. Tumeambiwa tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema la taghdab, maana yake sio kwamba usikasirike. Mtume aliposema usikasirike kumwambia yule sahaba, si kwamba asikasirike. Nani yule asema man istughdhiba falam yaghdab fa huwa himar, atakayekasirisha na asikasirike basi ni punda huyo.
Maana ya Mtume kumwambia yule sahaba usikasirike, maana yake usiziendeleze zile hasira, usizifuate hasira. Maanake usichukue zile hasira kwamba ndio basi mimi nishakasirika, haya twende, sitaki kujua. La, kasirika iko, lakini man huwa sayyid? As-sayyid huwa man semaje ile kauli, ni yule mwenye kuzuia hasira zake wakati akikasirika. Mwenye kuzuia hasira zake wakati akikasirika, huyo ndo sayyid, bwana, na anayekimbiliwa na watu wakati wa matatizo, huyo ndo bwana. Kwa hiyo kukasirika kupo, lakini tusiendeleze hasira. Kwa hiyo hapo moja kwa moja jibu langu ni la namna hiyo, na inshallah nitazidi kulifanyia baadhi, tutakuja kuliweka sawa sawa inshallah vizuri. Ndio mada yetu leo, shekhe mzee wangu, tulikuwa tukizungumza hapa, mada nzima yazungumzia hayo kwamba albir, nikaeleza nini maana ya bir na nini maana ya ihsan. Albir ni kuwafanyia wazazi wako kitu kutoka kwako mwenyewe, ukawaonyesha furaha, kama labda kuwajengea nyumba, nini, chochote ambacho kwamba ni kizuri ukakifanya kutoka katika nafsi yako mwenyewe ukakianzisha, ile ndio yaitwa bir. Ama ihsan ni kule kuwasikiliza amri zao. Amekwambia fanya hivi, ukatekeleza, nifanyie kitu fulani, ukatekeleza, ile ndio yaitwa al-ihsan. Nafikiri mzee umenielewa. Kwa hiyo ni vitu viwili vina maanake, ukija katika maana tu utakuta ni moja, lakini tafsiri yake ni hiyo tulivyoeleza. Ama tukirudi katika swali la ndugu yetu, anasema mzazi amekuambia mwanangu toka, kuanzia leo wewe si mwanangu, na amesema vile kwa hasira. Tukasema bila shaka lile neno yule mzazi hajamaanisha. Sijui mnanielewa nikisema hajamaanisha, maana yake hajalikusudia, ni hasira imemtoka. Tukasema halitochukuliwa fi mahmal aljid, kwa maana ya ukweli kwamba huyu amekata kizazi, kuliko kumwambia mtoto wake vile atakuwa ameingia katika uharamu. Sijui tumeelewana? Yaani mzazi akimwambia mwanawe, iwe baba au mama, mwambie mwanangu, wewe kuanzia leo si mwanangu tena, wala sitaki kukuona hapa, ni hasira kutokana na kile alichokifanya mtoto kwa yaliyotokea na kadhalika. Kwa hiyo tumesema hatoingia katika qati'ur rahim kwa sababu amezungumza kihasira. Likaja suali la talaka. At-talaq, talaka kumpa mume kumpa mkewe, hii ni haki ya mume, sawa? Mume kumwambia mkewe nimekuacha. Sheria inasema hata kama yule mume alikuwa kwenye hasira, talaka imefanyaje? Imepita. Sawa? Tumefahamiana hapo? Sasa anasema kwa nini kwenye talaka imepita, kwa nini huku kwenye masala ya qati'ur rahim haikupita? Hapa bila shaka hizi talaka na mfano wake ni hukumu za kisheria ambazo zimewekwa na Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, na wanazuoni wakaja nitumie lugha ya kudadavua, maanake kuzipasua, kueleza kimoja kimoja. Tumefahamiana? Kwa hiyo hii hukumu ya talaka ni jambo ambalo kwamba linataallaq na mambo ya ndoa. Sijui umeelewa vizuri? Kwa nini ikapita? Kwa sababu tayari mtu akisema talaqtuki au bwana nimekupa talaka yako, hata kama ametumia hasira, imeshapita ile, la raj'ata fi, haina kusema bwana mimi zamani nimesema kwa hasira tu ndio maana, ishapita. Na ndio maana tunahimizwa sisi wanaume tusifanye hasira za ovyo. Ukaja ukatoa talaka kwa mkeo kisha ukasema kisha haya hutokea sana majumbani, mtu humwacha mke wake talaka na pengine ikawa ni ya tatu ile, toka nimekuacha talaka nyingine na ni ya tatu, ondoka. Pengine na mwanamke akakaa akalia, Yule akamhurumia, basi nilikuwa na hasira, turudiane. Ni haramu. Wale wanafanya zinaa mjue hakuna talaka ya hasira kusema mimi nimerudi. Kama ni ya kwanza itakuwa imepita. Na ikiwa mume na mke watanyamaza katika talaka ya hasira, warudiane wenyewe kisirisiri, ni dhambi waendeleza zile, na mtoto atakayezaliwa pale ni mtoto wa zinaa, na wao wafanya zinaa kila siku. Hili lieleweke wazi jamani, hasa wanaume waliokuwa na hasira. Kuna wanaume wengine wana hasira kali, mtu zikimjia hataki kujua yeye, toa talaka tu. Kwa hiyo ukitoa talaka kihasira, ujue imeshapita. Kisha mkarudiana, kwa sababu hakuna mtu, mko chumbani peke yenu, mmepiga na kelele, bwana basi mke wangu msameheane, unajua hasira zile. Yule mke naye akarudi, ni haramu, ni makosa makubwa. Kwa hiyo tumesema au sheria inavyosema kwamba katika talaka inapita kwa sababu zile ni hukumu ambazo kwamba zinafungamana na mambo ya ndoa. Ama hii ni hukumu ambazo kwamba hazina mafungamano na binadamu. Hii ni haki Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo kule kumkataa mtoto ni haki baina yako wewe na mamako, haki baina baba na mtoto, shangazi na mjomba na kadhalika. Wale wote ni arham, wanaingia katika nini? Uququl walidain. Lakini ukija katika hizi ni haki ambazo kwamba zina utofauti, ni ahkam fiqhiyya. Zile ni ahkam ambazo kwamba ndani yake kuna hiyo kama hiyo mambo ya sijui kukata uzazi. Maanake ukiangalia zaidi ni mambo ambayo kwamba Mungu mwenyewe ndio mwenye kuyahukumu. Kwa hiyo ile tutaichukulia hivyo hivyo, ni hasira, na mzazi ana uwezo wa kujirudi na akasema mwanangu hatusamea. Mfano haya sasa nitakwambia hapo hapo utapata jibu wewe. Huyu aliosema mimi nimekupa talaka imepita. Huyu mama amwambia mwanawe mimi sikutaki tena, wewe si mwanangu, au baba ondoka hapa nyumbani kwangu. Kisha pale mbona nimemwambia mtoto wangu hivi? Hebu njoo mwanangu. Pole mwanangu. Hasira zile na hivi na hivi, akamkumbatia mwanawe. Itakuwa imerudi haijarudi? Itarudi, lakini ile ndoa hakuna. Umeona tofauti hapo? Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Swali lingine. Karibu.
Je, kuwatii wazazi ama kuwaasi athiri katika kukubaliwa ibada na amali zako?
Asema swali katika kuwatii wazazi na katika kutowatii wazazi yaathiri ibada zako. Kuathiri maanake kukubaliwa, kutokubaliwa. Haya, mfano wewe husemi na babako na waswali, je, swala zile za kubaliwa? Au wewe wafunga saumu Ramadhan, umefunga mwezi mzima, lakini mwezi mzima husemi na mama wala husemi na baba, umeteta nao. Au umeenda haji au na kadhalika. Kwa hakika Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, haya mambo kila jambo ameliweka istiklalia. Mfano atakuja mtu akwambie bwana huyu haswali kisha yafunga Ramadhani, yafunga nini? Ile ni yeye mwenyewe yule mwenye kufanya ile ibada ajiulize, lakini hatuwezi kumwambia wewe somo yako haiswihi kwa sababu uswali. Swala ni ibada kando, funga ni ibada kando, wazazi wawili ni ibada nyingine. Haina maana kwamba mimi simsikilizi babangu na mamangu, kwa hiyo na mimi swala yangu pia itakuwa siwezi kuswali. Hapana, swala ni swala kama swala, lazima uendelee kuswali. Lakini huku jitahidi kufanya nini? Kurudi kwa mzazi wako, kurudisha mafungamano yako na wazazi wako, au yeyote yule ambaye kwamba umekatana naye katika nini? Katika wale arham, katika familia. Kwa hiyo kule kukubaliwa na kutokubaliwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapofanya ibada ya kufanya taa ya wazazi wawili, tumesema katika mada ya leo, wewe utakuwa ni mtu ambaye kwamba ni mustajabu dua, ni mwenye kujibiwa dua kwa sababu ya nini? Ibada yako ya kuwafanyia wema wazazi. Wewe inakuwa ni sababu ya kuondoka na makero, kuondoka na majanga mbalimbali, matatizo. Kinyume chake ni hivyo hivyo. Ukiwa wewe humsikilizi mzazi wako, utakuwa si mtu wa kujibiwa dua, matatizo hayaishi. Mara leo umepata hasara kazini, Mara leo sijui kitu fulani kimefanyika hivi, mara wewe umekuwa katika hali fulani, mara umepata ajali, ili mradi huishi na matatizo, kwa sababu kumbe mzazi wako au mmoja katika familia huko nao sawa sawa. Kwa hiyo ibada ya sala, ibada ya funga na zingineo zote zina istiklalia, manake ziko kivyake, na huku kutomtii mamako au kutomtekelezea haki zake, zile nazo ziko kivyake, isipokuwa athar itakavyokuja utaiona dhahir kwamba wewe mambo yako hayaendi. Kwanza unakuwa ni mtu ambaye kwamba dua zako hazijibiwi, lakini kule kukubaliwa hiyo ni inda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna katika shurutu sala an tutia walidayka, hakuna kwamba katika sharti za swala ni lazima uwatii wazazi wawili, hakuna. Lakini katika sharti za sala at-tahara ipo, lazima uwe tahara, taharatul malabis wal badan wal makan, nguo zako ziwe tahara, sehemu unaosalia iwe tahara, mwili wako uwe tahara. Zile ni sharti za kusuihi swala. Maana yake usipotimiza moja ya sharti zile, swala yenyewe haipo. Sasa hatuwezi kusema kwa sababu huyu hamsikii mamake swala yake sio sahihi. Mimi nimetawadha vizuri, sharti za swala nimetimiza, nimeswali ndani ya wakati, kwa nini si sahihi? Hiyo ni yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khair inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.